Maisha, kwa sababu tuna watoto ambao hawana misuli.
Mm. Mm.
Yaani wababa wengi waleo wengi na waleo na wajana hawana time na watoto.
Hawapogo.
Kabisa.
Yaani wanazaa ovyo ovyo. Watoto wengi wamelelewa na mama zao.
Yeah.
Mm.
Mama ndo amewaraise, mama ndo amewatunza, au bibi au nani, lakini not a father.
Mm.
Wababa wachache sana ambao wanajenga ukaribu na watoto. Na watoto wengi ambao wamekosa malezi ya baba, wakija kuwa wakubwa wanapata na matatizo mengi. La kwanza discipline, watakuwa hawana discipline, watakuwa na, kama ni wavulana wataanza mambo ya wasichana mapema sana, kama ni wasichana wataanza mambo ya wavulana mapema sana, mimba za utotoni, bangi, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo.
Mm.
Wengi sana wanaojishughulisha na madawa ya kulevya, bangi na nini, wametoka kwenye dysfunctional families, wametoka kwenye familia ambazo hazikuwa zimekaa vizuri, baba na mama, migogoro mingi, hawakupata yale malezi mwafaka ya baba, hawakumuona baba kama baba.
Migogoro mingi. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwishoni watapata athari kubwa sana za kisaikolojia, na mojawapo ndio hizo kwamba watakuwa hawana furaha. Na kwa nini nini kinasababisha mpaka anatafuta pombe, bangi, madawa ya kulevya? Ni kwa sababu kuna gap, kuna kitu kina miss ndani mwake. Kwa hiyo anafikiri kwamba namna ya kufulfill, kuijaza ile gap alionayo, labda nikinywa pombe sana itanisahaulisha, itanifanya niwe mtu mwenye furaha. Anakunywa, anashangaa pombe ikiisha, anarudi kwenye huzuni zaidi. Mwingine labda nikiwa na mwanaume wangu pembeni, labda msichana mdogo, nikipata mwanaume wangu labda ndio nitapata furaha.
Mm.
Na anapata mwanaume, anawekwa mimba, na anatelekezwa, anaongeza matatizo.
Anazidisha matatizo.
Akiwa katika hali ya kutelekezwa na mtoto na nini, amepona kidonda, anapata mwanaume mwingine, anajitokeza kama vile ana huruma sana. Yaani kwa nini mwanaume amekufanyia hivyo? Kwa nini mwanaume akuzalishe afu akuache hivi hivi jamani?
Come to me.
Yaani anakuvuta karibu.
I'm good.
Naye akishakutundika tu tena unatupwa huko.
Bye.
Kwa hiyo unakuta jeraha linazidi kuwa kubwa siku baada ya siku, na hiyo inasababisha furaha iondoke.
Anakuacha tena.
Unakuta mtu ana kazi nzuri, ana maisha mazuri,
Mm.
Yeah.
lakini akifikiria nyumbani, mtoto mmoja alimpeka kwa bibi Tukuyu, mwingine yuko Mtwara kwa mjomba, mwingine yuko wapi, yeye yuko
Mm.
Usangi huko.
town hapa anatafuta hela, lakini watoto wako kule na simu zinakuja kila siku, mwanao anaumwa, mwanao siku na nini.
Do.
Kama nilivyozungumza kesi za wanaume na wanawake kupelekana mahakamani, atunzi mtoto, amemzalisha, amenitelekeza, amemfanya.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vyote vinachangia, vinafanya mtu anakuwa hana furaha licha ya hali ya maisha alionayo.
Do, aisee.
E bwana, aise mambo kumbe ni mazito na yanatoka mengi. Lakini sasa nimefikia katika hatua ya mimi hapa nimezalishwa, sikulelewa na baba na nimekosa some things katika maisha yangu yanayonipeleka, nimeshazaa huko nachanganyikiwa kweli. Lakini bado nahitaji kuishi na nahitaji hiyo furaha. Nani atainipa? Nitayatengeneza vipi ili nikae sawa sasa?
Hapo ndio sasa tunakuja kwenye counseling. Hapo ndio counseling inapoingia na kuleta maana katika maisha ya mtu.
Okay. Inapoingia. Okay.
Counseling ni ujuzi wa kumtoa mtu katika njia panda yake na kumpeleka kwenye njia sahihi anayotakiwa kuiendea licha ya background au maisha ya siku za nyuma yaliyompata. Kwa hiyo mtu ambaye amefanyiwa hayo yote, mtu ambaye amepitia, mtu aliyeharibu maisha yake in the past, haimaanishi kwamba that's the end of life.
Yes.
Bado kuna matumaini.
Na ndio wengine wanaamua kujiua kabisa.
Wengine
Yaani amekosa majibu anaamua kufa.
kufa. Na unakuta kwamba hawa watu ambao hawakupata maandalizi mazuri tokea huko chini hawana pia stamina ya kustahimili matatizo. Kwa unakuta kakatizo katoto kidogo tu kakitokea, yeye anafikiria kufa.
Kilio.
Bala mimi bora nife. Juzi nilikuwa nasoma kitu kimoja kwenye mtandao, binti mmoja amejiua, amejinyonga.
Ndio.
Mm.
Na sababu ya kujinyonga ni kwa sababu amekosa kodi.
Do.
Kodi ya chumba, tena sio nyumba. Chumba, yani anadaiwa na mwenye nyumba.
Chumba.
Kila siku mwenye nyumba anamsumbua. Akaona sasa mimi sina hela, maisha yamekuwa magumu, nitapata wapi hela ya kulipa kodi ya chumba? Na alikuwa anatakiwa alipe miezi mitatu tu.
Ish.
Do.
Akaona bora niyatoe maisha yangu. Akapanda juu, akachukua kamba, akajinyonga, akafa.
Akafa.
Kajinyonga.
Yeah, she's dead. Kwa sababu tu ya kukosa kodi.
Do.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo sisi kwa saikolojia tukiletewa tatizo kama hilo hatuangalii kodi, tunajua tatizo sio kodi. Tunarudi nyuma zaidi, tunaona kulikuwa na shida toka kule kwenye malezi, mfumo wa maisha aliyokuja nayo, life investment.